Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Mama Samia oye! Oye! Bakari, mjumbe wa kamati ya siasa, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya wa jumuiya zote tatu, waheshimiwa wabunge, yuko mbunge wa dada Njenjeri, wanafanya itifaki, walitoka hapa na meya. Kwa hiyo si mimi nimewaona, sijui wanaangalia si maji si nini, lakini saa hizi na Kilabi. Lakini wenye viti wote wa ngazi ya kata wa chama UWT, vijana na wazazi, makatibu wa chama, vijana, wazazi na makatibu wa siasa na uenezi, makatibu wa hamasa. Kule wazazi wanaitwa makatibu wa nini, wale malezi na nini na nini, mambo kibao na elimu. Huku vijana tunao hamasa na chipukizi, wale motomoto wako na wajumbe wote wa halmashauri kuu na waheshimiwa sana sana madiwani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, niendelee tena kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Amenipa uwezo na nyie amewapa uwezo. Leo tumekutana tena kwa pamoja katika ukumbi tulivu. Nishakuja mara nyingi sana, kuja kama mimi mwenyewe na UWT, nimekuja na mwenyekiti wangu. Lakini kabla sijaendelea, nitoe salamu za dhati kwa msimamizi wa siasa wa mkoa wa Dar es Salaam, Abasi Zuberi Mtemvu. Amenipa salamu, anawapenda, yuko na nyie. Yeye leo hayupo, yuko nje kidogo, lakini hata kama atarudi amepumzika, lakini ndio safari, lakini amesema anawapenda sana. Lakini katika wilaya tano Mtemvu kaniambia nikupeni salamu. Temeke msimuangushe. Sisi tumeelewana? Lakini tutakuja tena mimi na Mtemvu. Tuna ziara ya kutembelea kata kwa kata. Mtemvu kama angekuwepo sisi kama mapacha tungekuja pamoja. Lakini kwa mujibu wa katiba tunaruhusiwa mneki kufanya ziara kama mneki, mwenyekiti kufanya ziara kama mwenyekiti. Lakini sisi tulivyo, mahali anapoitwa mwenyekiti, mwenyekiti mimi nakwenda, mahali ninapoitwa mimi mwenyekiti anakuja, ili tuwaonyeshe watu kwamba kwetu kuna umoja, mshikamano na upendo. CCM oye! Sisi jamani tumekuja kwa nia njema. Kwanza tumekuja kusalimiana. Wala msidhanie kwamba hapa kuna jipya. Tumekuja kusalimiana na mie niwatambue na nyie mnitambue mie. Hilo la kwanza, tutambuane, tujuane. La pili, tuzungumzie uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tuzungumzie mahusiano yetu. Kuna nongwa zipo. Kama tukuzisema sasa hivi tukaambizana, tunaweza tukaendelea na nongwa, uchaguzi unakuja, tukaja tukapigwa. CCM oye! Hapa kulikuwa na watu walikuwa wanataka kumtia mchanga wa macho. Katibu wa vijana aliita watu hapa, hajui kama mimi mzoefu. Unajua, unapoongea kwenye jukwaa kama hivi, hata majukwani, kwanza yale unayoleta unaangalia watu wanayapokea, lakini yale ya pili, mimi kila nikiongea naangalia mtu gani na mtu gani wamefika, mtu gani na mtu gani hawajafika. Madiwani 10 wa kata huko hawajafika, hapa walikuwa hawajui. Diwani mmoja wa viti maalum huko hajafika. Mimi nikikaa hapa tu nikiangalia na hesabu, Nikiangalia naangalia makatibu, wenezi, nini. Naangalia hapa Azimio yuko mwenyekiti na katibu na mwenezi wake. Na wote mimi bahati nzuri nawajua kwa majina. Sasa mimi ninapouliza au ninapokuja mie najua pale, najua kwenye madiwani 10 wa kata, diwani mmoja tu Fela anaumwa. Lakini pale ukiangalia Mnatibu hayupo, Tandika hayupo, Sandali hayupo, Vituka hayupo. Pale ukiangalia Twangoma hayupo. Mimi naweza nikawa naangalia kila mahali. Licha Obama ananiangalia. Mimi najua wote pale kina Gama, Keko, pale nimepanda sana kwenye jukwaa Mbagala. Lakini Mbagala lingine hapa hayupo. Najua kama wilaya yako. Sisi juzi tulikopo Kigamboni. Bahati nzuri ratiba ya Kigamboni na hapa iko tofauti. Kigamboni tulianza kwenda kwenye mabalozi wa mashina. Sisi tumeenda kwenye pale vijiweni, mabalozi wa mashina tu wawili. Watu wana watu 100 na kwenye shina. Balozi wa shina anajisifia, balozi namba 4 na namba 5 anasema watu wangu ndani ya shina, ananipareja na watu 200, lakini watu waliokuja kama 100 naye. Hapa tukienda kwenye mkutano, tulivyoenda kwenye mkutano, ukumbi kama huu umejaa mpaka nje, jinsi ya hamasa. Lakini alipokuja katibu wa NEC itikadi na uenezi ambaye tarehe 21 anakuja tena, tulikuwa na kamati za siasa za wilaya na sisi Temeke mmesifiwa kwa mujibu wa katiba. Sasa hivi utasikia fulani anakuja, mkoa unateremka, sijui nini, kwa sababu tuna jambo serikali ya lakini na sisi tujitafakari, hata madiwani sisi hapa tujitafakari. Tumeingia kwenye uongozi 22, viongozi wenzetu 1900 nani 2019 wamefanya uchaguzi wa serikali za mitaa, wameshinda mitaa yote 142. Temeke ni ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi mkoa tumeachiwa mitaa 574. Temeke mitaa mingapi? 100. Tuna kazi ya kuhakikisha hiyo mitaa. Mwenyekiti alikuwa Mishi, katibu Kizigo. Sasa hivi mwenyekiti nani? Zena na George. Na sisi ambao uongozi wetu 22 mpaka 27. Tafakari kwa makini, tuhakikishe mitaa 142 inabaki ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini wenye dhamana ya kubakisha mkoa nani mitaa hiyo ni sisi wote hapa. Lakini tunaibakishaje? Kwanza lazima tulete upendo, lazima tulete umoja, lazima tulete mshikamano, lazima tukubaliane, tuondoe nongwa zetu. Chaguzi za mwaka 2022 tumeumizana, wenye viti wa kata na makatibu wa kata na wenezi. Inawezekana diwani ya kukutaka. CCM oye! Diwani anazo sababu labda hakukutaka yeye, alikuwa anafanya kazi na viongozi wengine. Lakini ukiangalia haki ya mwanachama ibara ya 14, kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo anaye haki ya kuangalia amchague nani. Hata sisi, mimi na Mtemvu tulipogombea, mwenyekiti wa mkoa alikuwa Mama Katekamba. Mimi na Mtemvu tulikuwa raia wa kawaida. Kuna watu historia ya Mtemvu na mimi hawakutuona kwenye siasa. Mimi 2017 niliondoka Dar es Salaam nikaenda Arusha. Kwa hiyo watu 17 22 mimi hawanijui. Kwa hiyo wao walikuwa wanaona watu sahihi ni kina Mama Katekamba. Sasa tumeenda uchaguzi, wengine wakampigia Mama Katekamba. Sasa kazi ya mimi na Mtemvu ni kuhakikisha wale waliopiga kura upande wa pili, kukaa nao na kujadiliana nao, tukafanya nao kazi, tukawakumbatia na yote ikawa CCM.
Kwa ajili ya mustakabali na muktadha mzima wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tena hatutafuti nani ya kutupigia kura, si kazi yetu. Tulichotaka sisi Mtemvu awe mwenyekiti, mimi niwe mneki. Tumeshapata hiyo. Sasa ni kuwaweka wana Dar es Salaam pamoja, tuhakikishe tunapata kura na kumsaidia Mama Samia. CCM oye! Jamani, nataka niwaambie Mama Samia ana imani sana kubwa na mkoa wa Dar es Salaam. Hapa katikati hapa Mama Samia alipotezwa. Akaambiwa Dar es Salaam mwachagua Juma Simba na ule Mtemvu, uchaguzi haufiki. Kamati ya siasa yote inataka ubunge. Mtemvu anataka ubunge, Juma Simba anataka ubunge, Hadija anataka ubunge, nani anataka ubunge. Mama akachanganyikiwa. Akasema kama majimbo 10 Mtemvu anang'ang'ania tu Temeke, majimbo 9 yatapatikana vipi? Na Juma Simba yuko nyuma yake. Tukafika mahali hapa mkoa ukataka kukatwa. Mama, watu wanawategemea Mtemvu na Juma Simba, kumbe wanataka ubunge 2010 sitakuwa balaa. CCM oye! Na maneno yenyewe yametoka humu humu, Mtemvu anataka ubunge, lakini wengine wanatoka hapa hapa wamo wanamfuata Mtemvu kugombea ubunge. Mtemvu hataki ubunge. Mtemvu amekaa nje ya system ya ubunge miaka 10. Mimi na Mtemvu tumezaliwa kabla ya uhuru. Sisi tuna wajukuu bwana. Tumepewa dhamana ya kuhakikisha majimbo 10 yanabaki Dar es Salaam. Tumepewa dhamana. Mwenyekiti, lazima tukae na mabalozi wa mashina tuwaambie, tuwaombe, tushuke. Na ukifika pale unaita kuwapa shikamoo. Wao ndio wanachama. Huu ndio wakati wao. Tuwaenzi sana. Mtu unamuona hajapewa uongozi alikuwa rafiki yako sana. Alikuwa muungwana. Kapewa udiwani. Anaenda kwenye vikao vya halmashauri, anakaa. Tukiondoka hapa tuonyeshe nidhamu, tupendane. Sawa jamani? Kila mtu akakae na kiongozi wake, sawa? Mimi nawapenda sana.